Licha ya kwamba amekuwa hatumiki sana, lakini unaweza ukaona kazi anayoifanya, yale mabao muhimu kabisa ya wazi na mikwaju blockbuster zinazopigwa ni nzito, lakini yeye bado amediriki mara mbili kutoa mipira ya staili ile ile. Na wapigaji wa Polisi ukiwaangalia kwa maumbile kama wadogo wadogo, lakini nafikiri wametrain sana kwenye kupiga mipira nzito. Chacha Maginga.
Haya,
Sababu muunganiko wao umepotezwa na uwepesi wa timu ya Polisi Tanzania, namna jinsi wanavyoweka pressure, tunaita immediate pressure, hawakuruhusu plan, alafu baada ya kuplan uanze kutembea. Kwa hiyo wakiwahi kwenye njia, maanake ni kwamba lazimika ucheze back pass, nao wanakuja wawili wawili au watatu, wana mfumo mzuri wa kutosha kwenye marking. Chacha Maginga.
asante sana. Anapigwa moja, Francis Kahata anagonga kichwa kinyume huko, anakuja Mohamed Hussein anatuliza, chukua Francis Kahata anajaribu kumpasia pale vizuri kabisa Clatous Chama, Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama. Haya, dakika ni ya 12, dakika ya 12, John Bocco anaisawazishia Simba. Mabeki wa timu ya Polisi wakimwangalia John Bocco kama ameotea line 2 kule. Joseph Masija kutoka Mwanza akaacha akasema sio offside hiyo, na mwamuzi Hans Mabena akasema sisi ndio waamuzi, nyie mnapangaje? Na John Bocco akamtizama goalkeeper Mohamed Yusuf na kuandika bao la kusawazisha. Simba 1, vijana wa timu ya Polisi 1. Kadi ya njano anapewa goalkeeper Mohamed Yusuf baada ya kwenda kutoa malalamiko na kumzonga Joseph Masija line 2 kule pamoja na wachezaji wenzake kulalamika hii ilikuwa ni offside, lakini mwamuzi ndio mtu wa mwisho. Bao ni 1-1, Simba 1, vijana wa timu ya Polisi ya Tanzania 1. Mwalimu
Ya, ni bao zuri, kazi nzuri aliyofanya Clatous Chama toka eneo la katikati. Amekokota mpira umbali mrefu kama mita kama 12 hivi, wakiwa wao hawajui cha kufanya. Unajua Clatous Chama ana art sana anapo drive mpira, aenda akiwa amenyoka kwenye mstari mmoja, anakuwa na yumba yumba. Sasa alikuwa anamtazama, anafikiri atatoa pasi, atatoa pasi, kumbe hatoi pasi. Mwisho wa siku akampa Chama penetration pass katikati ya walinzi wa Polisi Tanzania ambao walikuwa mstari mmoja. Alichokifanya hakudrive, ametepu ule mpira akageuka akakandamiza golini. Ilikuwa ni mpira mzuri, the ball in the space, the man in the space, the ball in the net. Kwako Chacha Maginga. Bao Dilunga au mwenyewe Chama kwa namna jinsi alivyo mahiri kwenye kukokota mipira kwenda mbele ya goli. Chacha Maginga
Hans Mabena anasema mpira uwekwe hapa chini, Mateo na
sukuma miguu ya Chama, mwamuzi akasema weka pale, ni foul.
unakwenda kupigwa Ibrahim Ajibu yuko.
Mbia kutoka kunyuma akiwa ameonyesha mkono mahali fulani pale ambapo pangeleta tafrani.
Haya, mpira unakuwa ni foul, unakwenda kupigwa na Clatous Chama, naye mmoja kati ya wapigaji wazuri. Lile eneo ni zuri kweli kweli. Enzi zangu wakati nilicheza mipira kama ile watu walikuwa wanarudi kati. Unapiga ule mpira kama unaupiga kibao hivi katika vidole vyako vya mbele ile. Haya, angalia hiyo, sikiliza hiyo. TBC Taifa, matangazo ya moja kwa moja uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Clatous Chama, nafasi nzuri kwa cheza.
Ametumia akili sana, amewazuga huyu Clatous Chama kama vile anamuita Shamte kwamba aje apige moja kwa moja pamoja na Hussein Junior Zimbwe. Kumbe target yake ilikuwa ni Vunga, alikuwa anamtaka Kahata, na kaja akaingia kwenye eneo vizuri mno, kaunga vile vile na mguu wake wa kushoto Chacha Maginga. Generation ya Simba sasa, nimesema kipindi cha kwanza walichokuwa nakosa Simba ni pace, mwendo. Sasa alikuwa Dilunga peke yake, lakini nashangaa Bocco kwa nini alikuwa haendi vile. Nadhani alikosa msaada wa pili ama second runner, mtu anaweza kusprint. Sasa amekuja Ajibu, anajaribu kuingia kila eneo, kila nafasi, ili akijaribu kusukuma mipira mbele, na Bocco sasa anapata support kulia na kushoto, na ubunifu kama Simba umeongezeka. Polisi nao wanakimbia, Simba wanakimbia 50-50. Chacha Maginga striker hatari,
Yaani ana tayari kweli kweli. Huyu Santos Haruna pamoja naye Kennedy Juma inabidi wawe makini kweli kweli.
anafungasha kila wakati.
Kila wakati isingekuwa Beno Kakolanya kuwa makini, nadhani hivi sasa Simba angekuwa na shughuli na mlima mrefu wa kusawazisha magoli. Kwenda kule mbele sasa.
Mapumziko. Fubeki ya kulia Simba kama inawapa tabu sana walinzi wakati Kennedy Juma pamoja na Santos Ceron, kwa sababu mipira mingi anayocheza Sixtus yote inatokea upande wa mashariki wa kiwanja kwa maana ya kulia mwa Simba. Kwa hiyo anapanda kwenda mbele, ina maana Sixtus anatumia advantage ya gap ama mwanya, nafasi inayobaki nyuma ya fubeki ya kulia ya Simba na kudrive mpira akiwa anakimbia kwa haraka sana. Kwa hiyo kama anaweza akawa anarudi haraka, la sivyo lazima Fraga au anakati ya cross, anakata kwenda kulia kwake ili kuziba lile shimo. Vinginevyo kama nafasi ya mlinzi na mlinzi itaendelea kuwa pana namna hii, lazima kwa vyote vile Sixtus anaweza akafanya kitu muda wote kipindi cha pili. Ameamua kumjaribu Beno Kakolanya kwa mipira ya mbali. Of course katika swala zima la ushambuliaji wana options mbili, wanakwenda kwa karibu, wana uwezo huo, lakini ukiangalia mipira mingi anakwenda Sixtus anapiga long drive, alafu akienda Mateo Anton pia anapiga. Kwa hiyo wana watu wawili ambao wanacheza kama twin strikers, mapacha washambuliaji ambao wote wana uwezo wa kupiga long range shots. Chacha Maginga
John Bocco sasa anakwenda John Bocco. John Bocco anaacha vizuri kabisa kwake Haruna Shamte, bao ni 1-1. Dakika ya
kwa nao sana, licha ya umakini, utulivu wa kutosha, hana kasi, lakini pia ukiangalia ile fiziki, sio mtu mwenye nguvu nyingi. Mchezaji ambaye ukimwangalia, ukiondoa ile sifa yake ya kuwa mrefu na kucheza vichwa, alitakiwa acheze kiungo mkabaji akiwa na watu wengine wa kumsaidia nyuma. Sasa zama anayoipata hapa ni kwa sababu polisi wana kasi kubwa ya kutosha. Hapa alichokifanya ni kwamba kubali yaishe, afadhali lawama kuliko fedhea, na akagundua bado hawajaingia deep kwenye penalty box ili aokoe zama ile na kumuondoa Sixtus akutane na Beno Kakolanya ambaye alifanya kazi kubwa ya kutosha, akamkamata akamvuta, lakini bahati nzuri mwamuzi wa leo anakimbia kwa sababu mpira una kasi naye hana namna, inabidi akimbie sawa na kasi jinsi mpira unavyokwenda. Chacha Maginga mshambuliaji, sababu ule mpira ulikuwa unatoka upande wa mashariki na umekuja kama low volley, mpira ambao hauko juu sana, ni kama kima cha mlingoti wa goli hivi.
dakika ya
Kwa hiyo akaona kwa namna yote ile kipa lazima atakuwa anakwenda kucheza kwenye near post, akaufliki ule mpira kuupeleka upande wake wa kushoto ambako ni far post, kitu ambacho kama angelenga goli ilikuwa ni bao moja zuri, kwa sababu mpira ulikuwa na kasi na akaunganisha vile vile kwa kasi, kama vile unaye drive gari kilomita 120 kwa saa, 120 kph. Chacha Maginga. Uwepo wa jibu ni artist, ana sanaa ya kutosha akiwa na hama kwenye mianya. Kaata ni mchezaji mtulivu, mpole, hatumii nguvu, lakini ana akili sana. Mguu wake wa kushoto huwezi kujua ni wakati gani anaelekea upande wake wa kulia, upande wake wa kushoto. Lakini pia Bocco sasa unamuona amekuwa na uhai wa kutosha kiasi kwamba sasa Polisi Tanzania wanapata tabu sana kwenye marking, kwa sababu Simba wana typical strikers wawili, Meddie Kagere pamoja na mzee John Bocco Adebayo. Chacha Maginga ya kazi set pieces, lakini pia mipira ambayo inakuwa inatembea wanapiga kutoka mbali, mipira yote inapigwa ni mizito na huwezi kusema ni fulani ana uwezo wa kupiga. Sixtus of course amepiga mingi pamoja na mwenzie huyu mchezaji ambaye ni Mateo Anton, lakini unaweza ukaona huyo fullback namna jinsi alivyopiga mashine moja tam kali na wanalenga goli. Yaani ni mipira ambayo ni almanusura. Beno Kakolanya leo amestretch vya kutosha, lazima tumpe big up kwa namna alivyo train kwa ajili ya kujiandaa kucheza mipira au kupangua mipira ambayo inakuja usawa wa milingoti ama mtambaa panya. Chacha Maginga.
Asante sana.
Mechi kwa namna inavyokuwa na pressure na tension kubwa, lakini na kasi, timu zote zinaonekana kuwa na fiziki ya kutosha, hasa endurance. Lakini sasa hivi unaweza kuwa na wachezaji 20 ukiondoa makipa wote wawili, mpira ukiwa umeelekea kwenye goli la Polisi, kwa maana Simba wanashambulia, kunakuwa na wachezaji 21 wako huku, ina maana Polisi wote wanarudi. Ukienda vile vile kwa upande wa Simba, wachezaji wote wa Polisi wanahamia kule, ina maana nusu ya kujilinda ya Simba kuna wachezaji 21. Pambano ni gumu mno. Kwa hiyo sasa hivi ni man to man system. Chacha Maginga.
Sijui niseme au siseme?
Sema.
Haya, niseme.
Sema baba.
Ibrahim Ajib ni kwamba anaiandikia Simba bao la pili.
Asante sana Chacha Maginga. Pressure ambayo walikuwa wameikosa toka mwanzo, na nimetoka kuzungumza hapa kwamba mpira ukienda upande wa Polisi Tanzania, kwa maana Simba ameposesi mpira, wanakwenda watu wote, wanamwacha Beno Kakolanya nyuma peke yake. Kwa hiyo wanacheza mazingira ambayo hayaruhusu vyumba. Kazi nzuri ya Meddie Kagere, typical striker, baada ya kuwa ameonyesha uwezo wa kutosha kukimbia, lakini akiwa anazagaa zagaa mbele ya goli, alikwenda mashariki mwa uwanja baada ya kupokea pasi nzuri kutoka eneo la katikati ambapo ilikuwa engineered ama architecture ya movie, alikuwa ni Clatous Chama mwamba wa Lusaka, alipenyeza mpira mwepesi sana. Kagere alikuwa off angle, angle C ambako huwezi kupiga au huwezi kupiga golini, akauvola ule mpira ukamkuta loving midfield, prime chief loving midfield aliyoingia baadaye sana Huyu anaitwa Blakadabla, wanamuita Blakadabla, Blakadabla Ibrahim Ajibu Migomba alikuwa amesimama pale pale, mpira umekuja kama unashuka usawa kufungia mkanda, ameflash side shot, mpira wa kupigia ndani huku kuliko bonyea, kagonga vile vile akiwa amesimama.
Kadabla Ibrahim Ajib,
Concentration, determination, accuracy, lakini akiwa na uhakika anafanya na composure ya kutosha bila kuogopa walinzi wa Polisi Tanzania. Kwako Chacha.
mpira umekwisha, mpira umekwisha. Gwaride lile ambayo kwa kilitoa timu ya Polisi Tanzania limeishia kuwaweka sele wao wenyewe na kufanya Simba kuibuka na ushindi wa bao 2.3. Wachezaji wa timu ya Polisi wote wako chini wakiwa hawaamini kile kilichotokea. Juhudi kubwa, uwezo mkubwa, mpira mzuri waliokuwa wameonyesha timu ya Polisi Tanzania. Ama kwa hakika Ibrahim Ajibu anafufua mioyo ya mashabiki wa timu ya Simba kwa pointi 3 nzuri na muhimu kabisa.
Watu walikuwa ICU wanapumulia mashine, lakini ghafla tu from nowhere Ibrahim Ajibu Migomba akafungua milango ya ICU. Tokeni wana Simba, mtarekebisha mambo, mmeshapata dawa ya ugonjwa huu. Amefunga bao moja zuri sana, lakini niseme timu zote zimekuwa na determination ya wamecheza kwa nguvu kubwa, lakini nadhani kulikuwa na dhana ya kucheza na muda ili wahakikishe kwamba wanabaki na draw. Kama tulivyoona kipindi cha kwanza, Polisi walicheza vile vile wakitafuta draw ama sare waende kwenye mapumziko wakiwa na goli moja, na walifanikiwa. Wamekuja na approach ile, japo walikuwa wanashambulia kwa kusikiza kwa kasi kubwa, lakini bahati mbaya mipango wakati mwingine si matumizi. Chacha Maginga wamefunga bao zuri. Kwa mwenendo huu wanakwenda kuwa na alama 50, wamefikisha alama 50, wanampiga gap mwenzao anayewafuata kwa karibu ambaye ni Azam akiwa na alama 37. Sasa chukua 50 toa 37, ni hesabu nyepesi sana, uhitaji kuhesabu vijiti wala vidole, utajua. Anayefuata pale ana alama 31, Yanga na Namungo, kutoa 50 31, yani wako mbali mno, lakini bado tuseme ligi inaendelea, wote wanapambana. Jambo moja ambalo lazima watu wajiangalie sana, ukikutana na Polisi Tanzania kule kwao Moshi, sijui kitatokea nini kwa mpira waliopiga mkubwa wenye mipango. Chacha Maginga.
Mpira mkubwa wenye mipango.